Makofi tafadhali na vigelegele.
Huo ni uzinduzi wa nishati ya umeme katika kijiji cha Mabana, wilaya ya Kilosa, ambapo naibu waziri ametoa wito kwa wakandarasi wa ujenzi wa miundombinu ya umeme nchini kuhakikisha wananchi wote husika wanapatiwa umeme bila kujali kipato cha mwananchi mmoja mmoja.
Michoro iliyoidhinishwa na Bodi ya Wakala wa Nishati Vijijini pamoja na TANESCO, michoro hiyo ndo ifuatwe. Kwa hiyo hii kutofuata kwa mchoro ndo kunapelekea malalamiko ya wananchi kudhani pengine kuna vitendo vya rushwa, na wanaopelekewa umeme wanakuwa wale wenye kipato kikubwa.
Aidha, baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wameelezea nishati ya umeme itakavyowasaidia kukua kiuchumi.
Kuwepo kwa umeme hapa utatusaidia sana, kwa sababu kwanza tulikuwa tuna uhitaji sana wa kuanzisha hivi viwanda vidogo vidogo labda vya usindikaji. Kwa mfano mashine za kukoboa na kusaga ilikuwa sisi kwetu shida mpaka twende huko mbali, lakini sasa hivi mashine za kukoboa na kusaga zitakuwepo hapa. Pia tuna uwezo wa kuanzisha hata vikundi vidogo vidogo, tukaita hata wanani wafadhili kuja kutusaidia kuanzisha viwanda vya kusindika nyanya.
Mazao yetu mengi yanaozea ndani, tunashindwa kusomesha watoto kwa kukosa viwanda. Sisi ni wakulima wa nyanya, alizeti na mpunga, lakini tunashindwa pa kuuzia. Hivyo basi tunauza bei ya chini kwa walanguzi ili tusomeshe watoto hivyo hivyo kwa shida.
Zaidi ya vijiji 10,000 nchi nzima vinatarajiwa kupata umeme ifikapo Juni 2020, huku vijiji 77 vya wilaya ya Kilosa vikiwa kwenye mpango wa awamu ya tatu kukamilika kuunganishwa kwa huduma ya nishati hiyo. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.